With the Bishop Kepher in this part as he ministers the gospel on Pendo TV, as he ministers the gospel everywhere I want to go, I want to support him with the 50 shillings, I want to support him with the 20 shillings. It will be received with the thanks and blessing shall come back to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Everybody say, everybody say,
Kila mtu aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You may be seated.
Tutaweza keti.
I'm so excited to be in the house of God.
Nimefurahia sana kuwa katika nyumba ya Bwana.
I'm excited to be in the house of God.
Nimefurahia kuwa katika nyumba ya Bwana.
This week we have been talking about soaring high.
Juma hili tumekuwa tunaongelea kuhusu kuwa hali ya juu.
Paa.
Juu.
Na huwezi kupaa bila nguvu.
Amen.
You cannot soar without power.
Hauwezi kwenda juu bila nguvu.
Hallelujah.
Amen.
And there are some hindrances that will hinder you from soaring high.
Na kuna vizuizi vinavyokuzuia wewe kupaa.
And one of them is pain. We said pain.
Na mojawapo ni machungu.
Mental pain.
Machungu ya kimawazo.
Physical pain.
Machungu ya kiasili.
Financial pain.
Machungu ya kifedha.
Emotional pain.
Machungu ya kihisia.
But we can soar high because our God is giving us power to move to the next level.
Lakini twaweza paa juu kwa sababu Mungu anatupatia nguvu ya kwenda juu zaidi.
Amen.
Amen.
God is connecting us.
Mungu anatuunganisha.
May God connect you today.
Wacha Mungu akuunganishe leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I'd like us all to stand
Ningependa zote tusimame
and put our hands together.
na tuweke mikono yetu pamoja.
I want us to welcome a man of God.
Nataka tumlete mtumishi wa Mungu.
Ngoja kidogo, this is my brother.
Ngoje kidogo.
This is my brother.
Huyu ni ndugu ya askofu.
This is my friend.
Huyu ni rafiki.
I have seen God lifting him.
Nimeona Mungu akimuinua.
I have seen God taking to the nations of the world.
Nimemwona Mungu akimpeleka katika mataifa ya ulimwengu.
If he can give you his testimony,
Kama anaweza kupatia ushuhuda wake,
if he gives you his testimony, you can see how God can make people so high.
akikupa ushuhuda wake, waweza ona Mungu jinsi anavyowainua watu.
He used to be extremely poor in mathematics,
Alikuwa anaonekana mtu ambaye hawezi katika somo la hisabati, lakini anaweza hesabu fedha leo.
but he can count money today. God lifting you up.
Mungu anakuinua.
God making you so high.
Mungu anakuinua juu. Amen.
How he used to be last in class.
Jinsi alivyokuwa wa mwisho darasani,
When they go to look for results,
wakati alikuwa anaenda kuangalia matokeo,
instead of him starting up, he starts down.
badala ya yeye kuanzia juu anaanzia chini.
My brother, God can lift you up.
Ndugu yangu, Mungu anaweza kuinua.
You can soar.
Unaweza paa.
Waweza kupaa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mkiona mama akiwa namna hivi, nilimjua akiwa mwalimu Lugulu Girls miaka ile. Amen.
Amen.
Mama, allow me to say this.
Niruhusu niseme hii.
Kulikuwa na mtu mwingine alitaka kuchanganyisha yeye. Tukaomba. Tukaomba. Tulikuwa kwa overnight tunakataa, tunafunga. Whatever we bind on earth will be bound in heaven. Tukafungia huyo mtu na akaenda. Na Mungu akafungua njia. This great man came up.
Huyu mtumishi akakuja.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why I celebrate the goodness of God.
Ndiposa nasherehekea wema wa Mungu.
When I was the master of ceremony in the wedding, I was the one.
Na mchungaji ndiye askofu ndiye aliongoza sherehe yao ya harusi.
Oh, nasema I've seen what God can do.
Ya kwamba nimeona kile Mungu anaweza fanya.
So wewe unatuambia nini? Wewe tukikwambia ucelebrate, wanafanya nini hapa? Hii kanisa ya mayowe, nitatengeneza mayowe because from noise God will connect me.
Ya kwamba kutoka kwa makelele Mungu ataniunganisha.
Let our hands together.
Tuweke mikono yetu pamoja.
Welcome my brother, my friend.
Tulete mtumishi wa Mungu, rafiki ya askofu.
He is our presiding bishop.
Ni askofu wetu mwangalizi.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.
Pigia Bishop makofi tafadhali.
Amen. Shall you get seated?
Tuweza keti.
I'm so grateful to be in this church today.
Nimefurahia kuwa katika kanisa hili leo,
And I think this is God's making for us to be here at such like a time.
na najua ni mtemeo wa Mungu kusababisha tukue hapa wakati kama huu.
Praise the Lord.
Amen.
I want to thank you so much, Bishop Captain.
Nataka kumshukuru Askofu Kapteni.
Captain is my mentor.
Kapteni yeye ndiye alikuwa mwelekezi wake.
He taught me how to put on.
Alimfunza jinsi ya kuvaa.
Praise the Lord. And he taught me how to worship God.
Amen. Alimfunza jinsi ya kuabudu Mungu.
I used to leave Bunyala and come up to the barracks
Alikuwa anakuja paka pale mahali kwa jeshi kumsikiza tu.
just to listen to him when he was preaching up about the chariots.
Wakati ambapo alikuwa anafunza kuhusu farasi.
He has taught me quite a lot in this ministry.
Amenifunza mambo mengi katika huduma hii.
Papa, I respect you.
Papa, ninakuheshimu.
Praise the Lord.
Amen.
We want to thank God for Timothy's wife,
Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji wetu Timothy na mkewe,
a very humble man and a really great man that is doing great things in this land.
watumishi wa Mungu ambao wamenyenyekea sana na ni wakuu.
If there's any man and woman that I know are praying for this ministry, they are the ones.
Kama kuna mtu yeyote ambaye anajua ya kwamba anasaidia huduma hii ni huyu.
He's praying for this ministry.
Anaombea huduma hii.
This is the guy.
Ni huyu mchungaji wetu.
May the Lord bless you and lift you up higher.
Bwana akubariki na kuinue.
We are so grateful up for our pastor.
Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya mchungaji wetu Makanga
Makanga is a great person with a wife over there.
pamoja na mkewe ambaye yuko pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And as we are about to hand over the batons to you, we know you are taking this church far.
Na wakati ambapo tuko karibu kukupatia mamlaka, tunajua kwamba unapeleka kanisa hili mbali. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you so much. And we thank God so much for all the other people here.
Nawashukuru kila mmoja wenu hapa.
Praise the Lord.
Amen.
Betty, you are a great lady. I used to sleep in your house.
Betty
Go ahead. This lady is a great lady. I used to sleep in her house because when I used to come up from Bunyala, we had no place to sleep.
alikuwa anakaa katika nyumba yake. Alipotoka kule Bunyala hakukuwa na mahali pa kulala.
She's one of the people that was welcoming her in her house.
Yeye ndiye alikuwa anawakaribisha katika nyumba yake.
And so God has done great things in this ministry.
Kwa hivyo Mungu amefanya mambo makuu katika huduma hii.
Just thank God so much for this church here.
Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kanisa hili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I also want to thank you so much for people who have stood together with me in the ministry,
Na pia nataka kushukuru sana watu ambao umesimama pamoja na mimi katika huduma.
especially those who are standing up with us by giving us some little money for the Great Commission that we have purposed to preach.
Haswa kwa wale ambao umesimama na sisi kwa kutoa pesa za kwenda kuhudumu, kuhubiri, ninawashukuru.
1 year ago, we began up a program on Pendo TV,
Mwaka mmoja uliopita walianza huduma katika Upendo TV.
and quite a number of people in this church have been standing together with me to make sure they sponsor this program.
Kuna watu ambao wamesimama katika kanisa hili kama wafadhili kwa sababu ya kile kipindi.
I just want to say God bless you so much for having stood together with me.
Nataka kusema Mungu awabariki sana kwa kusimama pamoja na askofu.
You have enabled me to reach up the gospel in Nyanza, in Uasin Gishu, in Eldoret, and all the parts where the Pendo TV reaches.
Mumenisaidia kuweza kuhubiri katika sehemu za Nyanza, sehemu za Uasin Gishu na sehemu zote ambazo nyuzi ya Pendo TV inafikia.
Thank you so much, Joyce. We recognize up all the support you are giving. God bless you so much.
Asante sana Mama Joyce kwa sababu ya kutusaidia.
Yeah. And all the other people who have been giving it up, we just thank God.
Na hata watu wengine wote ambao mmekuwa mnatoa, Mungu awabariki.
We just believe up on who can give us maybe 500 shillings, 50 shillings, 1 shillings, 10 shillings. It will all come. And as it comes, it will be able to help us to minister the gospel and reach up where it's supposed to reach.
Ya kwamba watu ambao wamekuwa wanatoa kiasi chochote shilingi 10, 50 na kuendelea zimewekwa pamoja na kutusaidia kuhubiri Injili.
And that circle has helped us, people who have stood together with us, who have been giving up 100 bob, 300 bob, 200 bob. We put together and we are able to pay up for this and able to take up fuel, which can be able to take me to various places we need to go.
Ya kwamba watu kuwa wanatoa viwango vya pesa shilingi 200, 100 na viwango vingine vimesaidia kulipia na pia kuweka mafuta askofu kuzunguka na kuhubiri Injili.
Amen.
Amen.
I'd like to just introduce up the leadership of this church, please. Just Timothy, come, because I want you to be seen up everywhere, and people who are here, those who are going to watch up this kind of program, should be able to come up to your church.
Kwa hivyo naomba viongozi wa kanisa wakiongozwa na mchungaji Lubero, tafadhali kujeni sasa muweze kuonekana Mahali popote wakati ambapo matangazo haya yanapeperushwa,
Come over here. Just come, bishops, pastors of this place here. Hallelujah. Because I know this program is going to be viewed up by everybody in Nyanza and every other part, and they should be able to know where they can be able to worship when they are in Kakamega here.
kwa sababu kipindi hiki kitapeperushwa na watu wa Nyanza na sehemu zingine wataona, na wakiwa hapa Kakamega wanaweza jua mahali pa kukuja.
Elders can also come up over here so that anybody who comes up in this place here and want to worship up in a better church in Kakamega, a church that raises up men, a church that raises up people, a church that really lives up in the kingdom of God, they should be able to come up in this place here.
Ya kwamba viongozi wa kanisa wote muje, ndiposa wakati ambapo watu wako Kakamega na wanataka kuja katika kanisa ambayo inainua watu wa kiume ambao wanamtumikia Mungu na watu wa kike wanaweza kuja katika kanisa hili.
So I would like to say that all that are supporting me and those that are viewing up the Pendo TV, I want you to understand that today God has enabled me to be in Abundant Life Church, Kakamega, near Township Secondary School.
Kwa hivyo kwa wale ambao mnanitazama leo, Mungu amenisaidia kuweza kuhudumu katika kanisa la Abundant Life Church ambalo liko karibu na Township Kakamega Town.
And I'd like to say up here together with us, we have the bishop of the region, Bishop Captain.
Na kwa hivyo nataka kusema hapa tuko na askofu wetu wa regionia ambaye ni captain.
I thought the wife is around. The wife is around also. Our wife is here.
Mkewe pia yuko hapa, mama askofu.
Yeah? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is our program. The wife is over here.
Hiki ni kipindi ambacho ulimwengu unatazama.
And together with us here, we also have our senior pastor,
Na pamoja naye hapa tuko na mchungaji wetu mkuu,
Timothy Olivero, with a wife.
Mchungaji Timothy Walbero pamoja na mama mchungaji.
Maybe I would like him just to greet you and invite you wherever you are.
Pengine wasalimie na wakaribishe mahali ambapo mko.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Welcome to Abundant Life Church, Kakamega.
Karibuni katika kanisa hili la Kakamega Abundant Life Church.
I welcome you all to Abundant Life Church Kakamega.
Na wakaribisha katika kanisa hili.
We love you with the love of God.
Tunawapenda na upendo wa Bwana.
Associate pastor,
Huyu pia ni mchungaji msaidizi
almost taking over the church here.
ambaye anachukua usukani
The baton is almost reaching up to him.
ya kwamba anapewa mamlaka.
So I think this one here, you need to conduct him up and your life will never be the same.
Kwa hivyo unastahili kumtafuta huyu na maisha yako yatabarikiwa.
Thank you, Bishop.
Asante askofu.
We want to welcome you to Abundant Life Church, where you'll grow and your life will never be the same.
Tunawakaribisha katika kanisa hili na maisha yenu hayatabaki sawia.
Praise the Lord.
Amen.
This is Abundant Life Church.
Hili ni kanisa la uzima teletele.
I take this opportunity to welcome each one of you.
Nachukua tunuku hii kuwakaribisha kila mmoja wenu.
God bless you.
Bwana awabariki.
Amen. I think the bishop should say something here. Bishop Tafadhali, a man of integrity, a man that is a great person of the gospel of the Lord Jesus Christ.
Askofu anastahili aseme kitu hapa. Mtu ambaye ako na uadilifu, mtu ambaye ni mkuu katika ufalme wa Bwana.
Hello viewers. I welcome all of us to Abundant Life Church,
Nawakaribisha katika kanisa la uzima teletele, kanisa la utofauti,
a church with a difference, where we preach Christ and Him crucified.
ambapo tunahubiri Kristo na mateso yake.
We preach about the resurrection power of Jesus Christ.
Tunahubiri kuhusu nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo.
It is our desire that you connect with us,
Ni tamanio letu la kwamba unganike na sisi,
to have your faith connected to the miracle working power of God.
kuwa na imani inayounganika na nguvu za miujiza za Mungu.
Welcome in Jesus' name.
Karibuni katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
The wife is here, and we have also here the mother of the ministry.
Mkewe yuko hapa. Pia tuko hapa na mama wa huduma huu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sister Edda Chivile.
Dada Eda Chivile.
Hallelujah. We have also the elder here, Dr.
Hallelujah.
Mtonyi?
Pia tuko hapa na mwongozi ambaye ni Daktari Mutonyi.
Praise the Lord. Amen. And then we have up our dear sister here called up Joyce.
Amen. Na pia tuko na dada yetu hapa anaitwa Joyce.
Thank you so much. Please don't lack a place to be when you come in Kakamega. Abundant Life is the place.
Kwa hivyo ukifika Kakamega, tafadhali usikose mahali pa kukuja.
God bless you.
Karibu katika Abundant Life Church.
Thank you, thank you. Thank you so much. Thank you so much. You can get seated.
Asante sana, Mungu awabariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now today I want to speak up on a very simple topic before.
Leo nataka kuzungumzia kuhusu mada iliyo rahisi lakini ni ya nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
I want to thank the leadership to have invited me to come up here today.
Nataka kushukuru uongozi kwa kunikaribisha kuja hapa leo.
And I give you glory to God for all that God has done.
Na nampa Mungu utukufu kwa yote ambaye ametenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to speak up on the topic of taking up the kingdom of God by force.
Nataka kuzungumzia kuhusu mada ya kuchukua ama kunyakua ufalme wa Mungu kwa nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Taking the kingdom by force.
Kuchukua ufalme kwa nguvu.
We start up the scripture up of the book of Matthew chapter 11 verse 12.
Tunasoma kutoka katika Mathayo 11:12.
11.
Amen.
Matthew 11.
Mathayo 11.
Oh, is it there? I can't see there properly. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Matthew 11 verse 12.
Mathayo 11:12.
And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of God suffers violence, and the violent take it up by force.
Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa mbinguni unashambuliwa vikali na watu wakali. Wanaojaribu kunyakua watanyakua kwa nguvu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We shall read also one more verse, Mark chapter 3 verse 27.
Pia tutasoma Marko 16 na 7.
Mark chapter 3.
Marko 3.
Yes. Verse 27.
Marko 3:27.
No man can enter into a strong man's house and spoil his goods, except he will first bind the strong man.
Hakuna mtu awezaye kumvamia nyumba ya mtu mwenye nguvu na kumnyang'anya mali yake isipokuwa kwanza amfunge huyu mtu ambaye ako na nguvu.
And then he will spoil his house.
Hapo ndipo ataweza kunyang'anya mali yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, this verse was spoken up by the Lord Jesus Christ.
Haya maneno yalinenwa na Yesu Kristo.
Mark 3 verse 27.
Marko 3:27.
That there's no man.
Ya kwamba hakuna mtu.
Hallelujah.
Amen.
No man can enter into a strong man's house and spoil his goods, except he will first bind the strong man, and then he will spoil his house.
Ya kwamba hakuna mtu ambaye ataingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na aharibu mali yake, ila amfunge kwanza mtu mwenye nguvu ndiposa aingie na kuharibu mali yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, Jesus talks up that we will have to get up extra power and become a powerful person so that when you go in someone who is strong, you can be able to bind up the person.
Yesu anasema ya kwamba unastahili kuwa na nguvu zaidi, ndiposa ukienda kumshambulia mtu aliye na nguvu utakuwa na nguvu za kumshinda.
And today, as we are reading up the word of God, we are taking all our possession. We are taking everything that has been put up in our kingdom by force.
Na kwa sababu ya leo tunaposoma neno la Mungu tunanyakua vile ambavyo ni vyetu, ambavyo vilikuwa miliki, tunavinyakua kwa nguvu.
Because all I know, when one is saved, you begin living up eternal life.
Na kwa sababu chenye ninajua ya kwamba mmoja akiokoka tunaanza kuishi maisha ya umilele.
You begin living a kingdom life.
Unaanza kuishi maisha ya ufalme.
Praise the Lord. But sometimes we have lived as slaves.
Bwana asifiwe.
We have lived as miserable people in our own kingdom.
Lakini wakati mwingine tumeishi kama wafungwa, watu ambao wamesononeka katika nchi yetu.
It is because we do not have enough power to bind up the strong man who is opposing us, to bind up the strong man who is hindering us from getting which is ours in our own kingdom.
Ni kwa sababu hatujatiwa nguvu za kupigana na yule mtu ambaye anatuzuia kuchukua vitu vyetu.
But today we are here.
Lakini leo tuko hapa.
We are purposing that we are taking what belongs of us from the kingdom by force.
Tunatamania ya kwamba tunanyakua kilicho chetu kwa lazima.
Whether the enemy likes it, whether Satan likes it. We are saying enough is enough. We cannot continue living as slaves in our own kingdom.
Ya kwamba adui apende asipende, shetani akatae ama akubali, tunakataa, hatutaishi kama wafungwa katika ufalme wetu.
Hallelujah.
Amen.
And that's why we are looking for power. We are looking for ways on how, if it has been so hard for us to get what we need from our kingdom, God should empower us enough and we go in our kingdom and tie the strong man who has been hindering us to get what we need, who has been hindering us to get up our kingdom. Today is the day of binding up the strong man and picking what belongs to us back to home.
Ya kwamba leo ni siku ambayo Mungu anatutia nguvu kuweza kukumbana na yule ambaye amekuwa anatuzuia kuchukua vitu ambavyo ni vyetu. Tunaingia na tunamfunga, na leo tunanyakua vile ambavyo ni vyetu.
From the days of John the Baptist, the kingdom has suffered violence, and the violent only are the ones going to take it up by force.
Ya kwamba tangia siku za Yohana Mbatizaji hadi leo, ya kwamba ufalme wa Mungu ni wa vita, na wale ambao wataja kuwa ufalme wa Mungu lazima waende kwa nguvu.
We are changing our position today, that if we have been soft, if you have been quiet, if you have not just been there, we are changing our position. We are becoming violent once more again to take back our kingdom.
Ya kwamba siku ya leo tunabadilisha nafasi yetu. Kama tulikuwa watu wa pole, tunaamua sasa kuwa watu wa vita, kuchagua vile ambavyo ni vyetu kwa vita.
Hallelujah.
Amen.
And of course, you know very well that if you have to pick up some things from the same person who has been strong, you must be empowered well.
Na kwa hivyo lazima ujue ya kwamba iwapo nataka kuchukua kitu chako kwa mtu ambaye ako na nguvu, lazima uwe na nguvu zaidi.
And you must know well, very well, that you are really empowered.
Na ni lazima ujue vyema ya kwamba umetiwa nguvu.
You must understand, and well beyond any doubt, I have the power.
Lazima uelewe na uelewe bila shaka ya kwamba niko na uwezo.
Before you begin moving up into the kingdom there, you must know you have the power.
Ya kwamba kabla uanze kuingia katika ule ufalme, lazima ujue ya kwamba nina nguvu.
That's why we are having our problems in where? Where is that place here? In Ukraine.
Ndiposa tuko na shida katika nchi ya Ukraine.
Praise the Lord.
Amen.
Because a survey was done and there is something. Which land, which country is that? Is it? Russia. Yeah. Where they discovered that in this land, if you go there, we must possess up this place here.
Ya kwamba waliamua ya kwamba tukiingia katika mahali hapa lazima tunyakue mahali hapo.
They had to study their weapon, study the weapons of the other place, and they knew if we go with this kind of weapons, we shall be able to bind up the strong people in this place here, and we shall possess up this land.
Ya kwamba walisoma zana za vita za wale ambao walikuwa wanapigana nao, na wakajua ya kwamba tukienda hapa kutumia silaha hizi lazima tutashinda huyu mtu.
So they didn't just keep quiet. They had to make up a plan and begin.
Kwa hivyo hawakunyamaza tu, ilibidi wakuwe na mpango na waweze kufaulu.
Today our time has reached. Whatever we have been missing, we know we must get it by force because we know it belongs to our kingdom.
Wakati wetu umefika ya kwamba kila ambacho tulikuwa tunakosa lazima tukichukue kwa nguvu, kwa sababu tunajua ni chetu cha ufalme.
Many people have been suffering from various kind of sicknesses. Some people have been suffering from fear, where the enemy has come up and really touched you and caused you to live in fear, live in pain, live in problems. Today is our day for you to be released up out of the pains where the enemy had bound you.
Ya kwamba kuna watu ambao wamekuwa wanaishi katika uoga, uoga wa magonjwa, uoga wa kusononeka kwa sababu ya vitu ambavyo wanakumbana nazo, lakini siku ya leo ni siku ambayo Mungu anakusaidia upate kile ambacho ni chako.
We are getting total power.
Tunapata nguvu kamili.
Tell somebody total power.
Ambia mtu ya kwamba nguvu kamili.
Hallelujah.
Amen.
Total power.
Nguvu kamili.
Which is going to enable us to reach up in our kingdom and tie the strong man, tie the enemy, tie the powers of darkness, and take back what belongs to us.
Ya kwamba nguvu kamili ambayo itatusaidia kuingia katika ufalme na tumfunge yule adui aliye na nguvu, tufunge kila kitu ambacho kilikuwa kinatuzuia na tunyakue kila ambacho ni chetu.
Hallelujah.
Amen.
I want to talk about five of powers that can be able to be taken up and controlled.
Nataka kuongelea kuhusu nguvu aina tano ambazo zinaweza chukuliwa na uweze kuzitumia.
You may have got up some powers already, but you still need more powers, the most sophisticated power which will be able to cause you to bind up the strong man completely and live and enter into that kingdom and pick what belongs to you.
Ya kwamba waweza sema niko na nguvu tayari. Hapana, unahitaji nguvu ambazo ni zaidi zitakazokusaidia wewe kumfunga huyo mtu mwenye ako na nguvu na unyakue kile ambacho ni chako.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Do we have people here who are ready that they are now going to take what belongs to theirs?
Bwana sifiwe.
Are there people there?
Je, kuna watu ambao wako tayari kusema watanyakua kile ambacho ni chao?
Or we have those who are fearful. They are afraid to take what belongs to theirs. They still want to continue living up into poverty, living into curses, living up into problems, living up into sicknesses, living up into fear. Yet they are in their kingdom.
Hali kuna watu wengine ambao pengine niko nao hapa na wanaogopa, wanataka kuendelea kuishi katika umaskini wakiogopa kuchagua kile ambacho ni chao.
Oh. Today we are saying the Lord is going to set us free from every kind of fear, from every kind of slavery, from every kind of poverty.
Amen.
Wherever you have been bound, today the power we receive from God shall untie you.
Leo tunatangaza ya kwamba Mungu anaenda kukupatia nguvu na uwezo na kukufungua kutoka katika kile ambacho kilikuwa kimekufunga, uweze kunyakua kile ambacho ni chako.
The Bible tells us in the book of Acts chapter 8
Biblia inatuambia katika Matendo ya Mitume 1:8
that those days we had a persecution in the church of Jerusalem.
ya kwamba katika siku hizo kulikuwa na mateso katika kanisa la Yerusalemu.
That time we find that people, when their people were just there, and the Lord brought persecution, and as a persecution came up in the church of Jerusalem, people began moving in different directions.
Ya kwamba wakati ambapo watu walikuwa katika kanisa wamekaa tu, Mungu akaamua kuleta mateso na watu wakaanza kutembea kwenda katika sehemu tofauti.
One of the people who left out the place is called Philip.
Mmojawapo ya watu ambao waliondoka pale ni mtu anayeitwa Filipo.
Philip left up and went up in the land of Samaria.
Filipo aliondoka na akaenda katika mji wa Samaria.
The Bible says when he reached there, he began ministering the word of God.
Biblia inasema alipofika hapo alianza kuhudumu neno la Mungu.
And as he ministered the word of God, the word of God was able to touch people everywhere and cause people and set people free. And people were able to rejoice in that place because of the word that Philip was preaching.
Na alipoingia katika mji alianza kuhubiri neno, watu wakaguswa, watu wakapona kutokana kwa neno ambalo Filipo alikuwa anahubiri.
Hallelujah.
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 Amen.
And the Bible says that after which the Bible says he continued up in the name of Jesus Christ, and many people who had problems could be able to be delivered up from that place.
Na Biblia inasema baada ya hiyo aliendelea katika neno la Mungu na watu ambao walikuwa na shida walikuja wakipata suluhisho.
In the land where he was, he found up a man called Simon, who was a sorcerer, who was a witchcraft, who had really tied people, captured people's mind, captured people's life, and people thought he was a god.
Katika mji huo kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Simeoni ambaye alikuwa ni mchawi, ameshika watu, amefunga watu na watu walikuwa wanateseka, watu wakafikiria yeye ni Mungu.
But as Philip was preaching the gospel, the power of the word, the power of the name of Jesus Christ appeared to be higher than the power of witchcraft, than the power of sorcery, to the extent that this word was able even to save this man called Simon. He left his witchcraft and began following up Philip.
Na wakati Filipo alikuwa anahubiri neno hili, nguvu za Mungu zilikuja zikakuwa zaidi ya nguvu za Filipo za uchawi, za Simeoni za uchawi, na Simeoni pia akaokolewa na akamfuata Filipo.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And as they had been saved, people were following up one another, moving from one point to another point. The Bible says, Philip looked at it and he said, no, call for people from Jerusalem. Let the apostles come and be able to witness of what is happening up in this land.
Ya kwamba watu walipokuwa wanamfuata Filipo, wakati ambapo Simeoni aliokoka, Filipo akaita watu akasema, njooni watu kutoka Yerusalemu mkuje muone kila ambacho Bwana anafanya.
Praise the Lord. And then the church in Jerusalem sent up a man called Peter.
Amen.
And when Peter came, oh, Peter was surprised to find that the Samaritan, who are Gentiles, who had been bound up, who had not known what to do, who had never had any joy, they were now saved people, having joy everywhere where they could be able to go.
Na kanisa ya Yerusalemu likatuma mtu ambaye anaitwa Peter. Alipokuja akaona ya kwamba watu wanaokolewa, watu wa kimataifa ambao walikuwa wameokolewa, kisha akamrudishia Mungu shukrani.
And when Peter reached there, all after seeing this, he remembered only one thing.
Na wakati Petro alifika hapo, kuna kitu kimoja ambacho alikumbuka.
He remembered that these people here, even if they are full of joy because they have been saved, they still need another power to set them free.
Ya kwamba Petro akakumbuka ya kwamba japo kuwa watu hawa wameokolewa, lakini pia wanahitaji nguvu ambayo inaweza waweka huru.
Hallelujah.
Amen.
Acts chapter 8, verse 8.
Matendo ya Mitume 8:8.
The Bible tells us there that after Philip had ministered the gospel in that far, things happened up in that church.
Biblia inatuambia ya kwamba wakati Filipo alipokuwa amehudumu, vitu vilitendeka katika lile kanisa.
Maybe you can read a bit from verse 5.
Wacha tusome kuanzia mstari wa 5.
Can you get it from verse 5? Now it's clear. Okay, from verse 5, it said, then Philip went down to the city of Samaria and preached Christ unto them. And the people with one accord gave heed unto those things which Philip spoke, hearing and seeing the miracles which he did. For unclean spirits, crying with loud voice, came out of many that were possessed with them, and many taken with palsies, and that the lame were healed, and all the people were there got healed. Then verse 8 said, and there was great joy in that city.
Biblia inasema ya kwamba naye Filipo aliingia katika mji wa Samaria na kuhubiri Kristo kwa wenyeji wa hapo. Watu walijaa kusikia kwa makini ule ujumbe wa Filipo na kuona ile miujiza iliyofanyika. Maana pepo wachafu waliotoka wakipiga kelele kubwa, pia watu wengi waliokuwa wamepooza wakipata viungo vipya, na kukawa na furaha kubwa katika mji ule.
The first power that we see up in this one here is the power of the word.
Wakati nguvu ya kwanza ambayo tunaiona mahali hapa ni nguvu ya neno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When Philip reached up this land, he only went up with the word.
Wakati Filipo aliingia katika mji huu, aliingia tu na neno.
And you are saying now, when he read up the word, when he preached the word, the word was able to bring healing. The word was able to bring deliverance. The word was able to bring joy.
Na wakati alipoingia katika mji huu, alianza kuhubiri neno, na neno lilileta ukombozi, neno lilileta uponyaji, neno lilileta furaha.
The church does not understand the kind of power they have.
Wakanisa halielewi nguvu walizo nazo.
The power of the word that God has given to us, the power of the ministry, the power of the gospel that you have is a great power that shall bring joy to the people you have around you.
Nguvu za neno, nguvu za huduma ambazo tuko nazo ni nguvu ambazo zitaleta furaha katika nchi hii.
The power of the word shall be able to bring deliverance, shall bring healing, shall bring joy.
Nguvu katika neno litaleta ukombozi, litaleta uponyaji, litaleta furaha.
The Bible tells us up in the book of Jeremiah 29, 23 and 29 that the word of God is like fire. The word of God is like a hammer.
Neno, Biblia inasema katika Yeremia kwamba neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni kama nyundo.
Jeremiah 23 verse 29, it is telling us the power that is invested up in the word that you have.
Inatuambia ya kwamba nguvu za neno ambazo zimewekwa katika neno ambalo tuko nalo.
That is not my word like as fire, says the Lord, and like a hammer that breaks the rock into pieces.
Ya kwamba je, neno langu sio kama moto? Je, neno langu sio kama nyundo ambayo inavunja miamba?
The power of the word is what the Lord has given us. It's what God has given us. The word you speak, when you speak the word, you speak fire. When you speak the word, you speak a hammer. When you speak the word, you divide every power of the enemy and nothing can be able to work up the power that the church has been given.
Nguvu ambayo tumepewa iko katika neno, ya kwamba unapozungumza neno unazungumza moto. Wakati ambapo unazungumza neno unazungumza nyundo ambayo inavunja miamba.
The book of Hebrews chapter 4 verse 12 tells us that the word of God is sharper than any two-edged sword.
Ya kwamba katika Waebrania Biblia inatuambia ya kwamba neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili.
Hallelujah.
Amen.
You have power within you. We have a weapon within you that can be able to cut up on both sides.
Uko na nguvu ya kwamba uko na nguvu ndani mwako, uko na upanga ndani mwako ambao unaweza kata kuwili.
Hebrews 4:12 is telling us that the word of God is like a two-edged sword that cuts up in two ways.
Ya kwamba Waebrania inasema ya kwamba neno la Mungu ni kama upanga unaokata kuwili.
Look at it. The word of the God is quick and powerful.
Ya kwamba neno la Mungu
And sharper than any two-edged sword, piercing even to dividing asunder of soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart.
ya kwamba neno la Mungu ni kali na ni kama upanga ukatao kuwili ambao unatawanyisha nyama na mfupa, na ni neno ambalo linakata hadi kilindini.
Listen, the forces of the enemy, the powers of Satan, they normally tell you that this word does not have power. But I want to tell you, the word has power. Because when you go the kingdom of Satan with the word of power, that word shall be able to divide up the kingdom of darkness and the kingdom of God. It shall be able to destroy the powers of the enemy in that kingdom.
Ya kwamba neno la Mungu lina nguvu na lina uwezo wa kukata hata katika falme ya giza na liweze kutawanyisha ufalme wa giza. Neno la Mungu lina nguvu.
Samaria lived up into fear.
Msamaria aliishi katika uoga.
Samaria lived up without having any joy.
Walikuwa wanaishi katika hali ya kusononeka
Because the power of darkness had dominated up Samaria.
kwa sababu nguvu za giza zilikuwa zimejaa katika mji wa Samaria.
Because Simon, as a witch person, as a sorcerer, had dominated up that place.
Kwa sababu Simeoni alikuwa ametawala mahali hapo na uchawi.
But a great man stepped up in Samaria.
Lakini kuna mtu mkuu ambaye alisimama kule Samaria.
Hey, hallelujah. A great man stepped up in Samaria.
Mtu wa nguvu akasimama kule Samaria.
He knew who he was.
Alijua yeye ni nani.
He understood his capacity. He understood his capacity is.
Alielewa uwezo wake. Alielewa njia zake.
And when he ended up there, he said, enough is enough.
Na alipoingia kule akasema ya kwamba imetosha na imetosha.
This is our kingdom.
Ya kwamba huu ni ufalme wetu.
This is God's kingdom.
Huu ni ufalme wa kiungu.
And I cannot accept to see people being dominated up the power of Satan this way as I get rested.
Na siwezi kubali watu waweze kukandamizwa na nguvu za giza wakati ambapo niko hapa.
And he released the word in that place.
Na akaachilia neno mahali hapa.
He released the word in that place.
Akaachilia neno kule Samaria.
May you release a word in your village.
Wacha uachilie neno katika mji wako.
May you release a word in your ministry.
Wacha uachilie neno katika huduma yako.
May you release a word wherever you are.
Wacha uachilie neno mahali ambapo uko.
That word is sharper than any two-edged sword.
Ya kwamba neno ambalo liko na upanga mkali italeta ukombozi katika jamii yako.
It shall bring deliverance to your family. It shall bring deliverance in your village. It shall bring a deliverance in your community.
Italeta ukombozi katika mji wako. Italeta ukombozi katika
That word is what can be able to bring a solution wherever you are.
hilo neno ndilo linaweza leta suluhisho mahali ulipo.
The power of the word.
Nguvu ya neno.
Hallelujah.
Hallelujah.
The power of the word.
Nguvu ya neno.
That's why I believe nothing else can bring salvation besides the word of God.
Ndiposa ninaamini hakuna kitu kingine chochote kinaweza leta ukombozi isipokuwa nguvu ya neno.
It does not matter whether we give people blankets, whether we give them food, whether we give them money, whether we tell them everything else, whether we build houses for them. The only thing that can set people free is the word.
Haijalishi tukiwapa watu fedha, haijalishi tukiwajengea nyumba, tuwape chakula, lakini kitu kinachoweza weka watu huru ni neno la Mungu.
Listen to me.
Nisikize.
When we began ministry up in the area of Munda,
Wakati walianza huduma kule Munda,
we began building up some houses for people.
walianza kujenga nyumba kwa sababu ya watu.
And there's one mama we built a house for.
Na kuna mama mmoja walimjengea nyumba.
That mama, after some time,
Huyo mama baada ya muda alianza kuzunguka akianza kuambia watu
she began walking up around, telling people, nimechoka. Kila wakati mahali ninaenda, wanasema kwamba wamenijengea nyumba. Kila wakati mahali nimeenda, ati nimejengea nyumba. So, kwenda na nyumba yao hiyo. Praise the Lord. You see what?
You know, it was not so actually, but in herself, she was following Christ because we had built up a house for her.
Ndani mwake alikuwa anamfuata Kristo kwa sababu wamemjengea nyumba.
There was no changes in the heart.
Hakukuwa na mabadiliko katika moyo.
There was no changes in the spirit.
Hakukuwa na mabadiliko katika roho.
Links were still there.
Vitu zilikuwa bado zipo pale.
Links of the darkness and everything was still there.
Miunganiko ya giza ilikuwa bado.
It is only the word of God.
Ni neno tu la Mungu.
A word of God.
Neno la Mungu ambayo ni ambayo ni moto,
That it's a hammer. That it is fire. That is sharper than any two-edged sword.
ambayo ni upanga ulio mkali,
That can be able to set someone free.
ambao unaweza kumweka mtu huru.
Hallelujah. And therefore, church, we are saying, now that we are armed up with the power of the word,
Hallelujah. Na kwa hivyo kanisa tunasema, kwa sababu sasa tumejivika nguvu za neno, sisi tuko na ushindi wa katika ufalme.
we are marching up in the kingdom. We are marching up in the kingdom.
Tuko na katika ufalme.
We are marching up in our villages.
Tunaingia katika mji wetu.
We are marching up in our cities.
Tunaingia katika miji zetu.
We are marching up in our families.
Tunaingia katika familia zetu.
We shall not sit by and see the enemy destroying up our generation.
Hatutakaa na tuone adui akiharibu kizazi chetu.
When we have the power of the word.
Na kisha tuko na nguvu za neno la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number two is the power of darkness.
Ya pili ya kwamba ni nguvu za giza.
Of course, you have seen the power of darkness is there.
Kwa hivyo tumeona nguvu za giza ziko pale.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says that when after that up we have a scripture over there, verse 9 says that, but there was a certain man called Simon, which before time in the same city used sorcery and bewitched the people of Samaria, giving out that himself was some great one.
Basi kulikuwa na mtu mmoja aitwaye Simeoni ambaye alikuwa amekwisha fanya uchawi wake katika mji huo kwa muda na kujifanya kuwa shujaa na mtu maarufu.
To whom they all gave heed, from the least to the greatest, say, this man is the great power of God. And to him they had regard, because that of long time he had bewitched them with sorceries. But, remember the word but. But when they believed Philip, preaching things concerning the kingdom of God and the name of Jesus Christ, they were baptized, both men and women. Then Simon himself believed also, and when he was baptized, he continued with Philip and wondered because wondered, beholding the miracles and signs which were done. That's okay. Praise the Lord.
Amen.
Now we can see in the scripture here
Ninataka kusoma maandiko haya hapa.
the power of darkness.
Nguvu, nguvu ya giza.
Let me well here. Praise the Lord.
Amen.
There is also power of darkness in the world.
Pia kuna nguvu ya giza katika ulimwengu.
Power of darkness before the word comes. There is power of darkness that dominates up a place.
Ya kwamba kabla neno lije kuna nguvu ya giza ambayo inatawala.
Power of darkness develops up, I mean, dominates up people.
Ya kwamba nguvu ya giza inatawala watu.
And listen to me.
Na nisikize.
When Philip went up with the power of the word
Wakati Filipo alienda na nguvu ya neno
and found out the power of darkness had circulated up everywhere, Simon was bewitching people everywhere until they were going up that he had the power from above.
na akapata nguvu za giza zilikuwa zimejaa kila mahali. Simeoni alikuwa analeta uchawi kila mahali, yeye akaingia na nguvu za neno.
Maybe where you are, we have such a kind of people who look that they're so powerful, who look that when they look at you once, you are already done. Who look, when they look at your children, then they then you look, when they look at your children, obsula bwinjire. You have people around your place whom you think can never be able to be touched.
Pengine kuna mahali ambapo unatoka kuna watu ambao ukiangalia wamejaza uchawi katika zale maeneo, wakikuangalia unasema ya kwamba hautakuwa tena. Wakiangalia watoto wao vitu vingine vinaingia.
Like the story I talked of yesterday of one man that people had believed that could go around collecting people's wives without any problem because they believed he was powerful.
Kuna mtu ambaye mko naongelea kwamba alikuwa anazunguka akichukua mabibi ya watu, wakiangalia kwamba ni mtu ambaye alikuwa maarufu.
Yeah? You know, in that area, they thought that this man was so great.
Katika mji huo waliona ya kwamba mtu huyu ni mtu mkuu.
But I told you that after I had prayed and I knew that I had the word, I had to give up a solution in that village.
Na kwa sababu nilijua kwamba niko na nguvu na uwezo wa kuomba na nilete suluhisho katika mji huu.
The word God went all around that we have found a man in this land that has really overpowered up our man in the place.
Na neno likazunguka ya kwamba kuna mtu ambaye ameinuka, mtu maarufu ambaye ana uwezo na ameshinda huyo mtu maarufu.
Hallelujah.
Hallelujah.
This man had built up houses all around himself everywhere, and he was not, he was walking almost naked with the ABCD. Is it ABCD or whatever? Things that are put up to here, everything are put up here, things to make people fear.
Alikuwa ni mtu ambaye amejenga nyumba ambazo zimemzunguka na alikuwa anavaa vitu ambavyo vinaogopesha watu katika mavazi yake.
He could walk up and see Daktari walking up with the wife, walking up with the wife slowly, and they love one another, and they looks up at Daktari in the eye.
Na angeamka ya kwamba na anaona daktari anatembea pamoja na mkewe, kisha anamwangalia daktari katika macho.
Then he doesn't say many words.
Na hasemi maneno mengi.
Just say,
Na anamwambia kwamba daktari,
Daktari himself, because he's shaking, because he had known up around the area, people who had disobeyed him to take their wives in their home, all of them died the same evening. He took up the wife slowly and said, "My miss, unajua tu, unajua my life is so special. Let us just go. Just go there for now, but we shall see what can be able to be done."
Ya kwamba daktari atamwambia mkewe ya kwamba sasa unajua ya kwamba upendo wangu ni special kwako, tafadhali unajua huyu mtu ana
Want to stand with the Bishop Kepher in this part as he ministers the gospel on Pendo TV, as he ministers the gospel everywhere I want to go. I want to support him with the 50 shillings. I want to support him with the 20 shillings. It will be received with the thanks and blessing shall come back to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu.
Everybody say, everybody say,
Kila mtu aseme Amen.